Wewe ni nani?
Naitwa Michael.
Najimu au?
Usitaki kuniambia kuwa na wewe umenifananisha. Hivi mnanitaka nini mimi? Yaani wewe leo umenijia na kisu, kesho utakuja mtu na bastola. Eti mnanitaka nini? Nimekosea nini? Mimi sina ugomvi na mtu. Tafadhali usinishike. Walikuja wenzio, wamekuja ng'ang'ania ng'ang'ania, wananifananisha. Mimi sio mtu wenu. Niacheni basi, niacheni niishi na amani. Mbona mnanionea? Mimi ni sana watu wote ambao hapa kijijini wanakuja, wanapita, wanaondoka. Mimi ni sana watu hao. Kwa nini mimi? Kwa nini mniandame? Mimi nina nini? Niueni basi kama mnataka kuniua tu mlizike.
Nenda.
I say, mimi naomba niishi kwa amani kama nilivyokuja hivi wanapopita watu wengine, na mimi niwe hivyo hivyo. Kwa nini? Mimi wewe sikujui au umetumwa?
Halo bosi.
Hey, hello Michael. Vipi, unaendeleaje na kazi?
Bosi, kazi niliyoifanya ni nzuri, lakini mpaka sasa naomba kama kuna uwezekano niweze kuondoka.
Michael, shida nini? Sina kulipa vizuri.
Ndiyo bosi.
Changamoto ni ipi sasa?
Ni kweli bosi, hii kazi nimeifanya ndani ya miaka 10, lakini kwa awamu hii kidogo imekuwa kuna changamoto nyingi hapa kijijini.
Changamoto?
Bosi, kuna baadhi ya wanakijiji wamekuwa wakiniwinda sana.
Changamoto gani?
Kuna mmoja alikuja na kisu akanikosa kosa, mwingine kaja akanifunua kama anataka kunichoma kisu, sikuelewa. Kwa hiyo nimeshindwa kukaa huku, maana naona kabisa maisha yangu yanakuwa hatarini.
Umetoa ripoti kituo cha polisi?
Ndio bosi.
Basi nitalifanyia kazi.
Sawa bosi, naomba basi ulifanyie kazi hili swala kwa uharaka zaidi.
Sawa, usijali Michael, kuwa mwangalifu, sawa?
Sawa.
Mama, sasa hivi kidogo umeanza kunipa matumaini. Naona hatari yako inaendelea vizuri.
Ni nguo nzuri eh? Kaniletea mwanangu.
Nzuri.
Na akasema nawe pia atakununulia. Tena atakununulia nguo nzuri kabisa. Utapendeza wewe.
Lakini mama hawezi kununulia nguo peke yangu, atatununulia wote mimi na wewe. Atatununulia wote na wote atatuletea hapa wote tulipo hapa.
Nzuri kama hii.
Kama hiyo ulovaa.
Kaleta mwanangu.
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Nzuri hasa. Haki ya Mungu nzuri.
Mama, shikamoo.
Mama, unasalimiwa.
Eh?
Unasalimiwa.
Wa alaikum salam.
Za hapa.
Salama, karibu.
Yala Mabadi.
Nurat. Naomba kidogo tuongee.
Tuzungumze sasa hivi. Haya, hamna shida.
Jamani, nguo yangu nzuri hii.
Nurati, vipi kuhusu ile jibu langu? Au bado umeshikilia msimamo wako ule ule?
Sikiza nikwambie Dafu. Yaani kama itatokea jua linaweza kubadilika na kuwa mwezi au mwezi ukabadilika kuwa jua, ndio siku ambayo mimi nitakubali kuwa na wewe.
Nurati, kwani nimekosea nini kikubwa? Kwa nini nahangaika mimi kwa ajili yako? Kwa nini unashindwa kunielewa mama? Nipe nafasi basi uone umuhimu wangu.
Dafu, nafasi gani ambayo unaitaka wewe? Nafasi ipi labda? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na wewe.
Nurati, nakupenda. Niongee na nini? Au nipige kelele kijiji kizima wao wanajua kama mimi nakupenda?
Sawa, unaweza ukawa unanipenda, lakini mimi sina mapenzi na wewe Dafu. Sikupendi.
Nurati, nilikuwa najua kabisa kwamba yule uliokuwa naye ndio alikuwa anakufanya usinipende. Tayari hayupo duniani, Na kwa muda kidogo. Kwa nini usinifikirie na mimi ukanipa nafasi? Utakaa peke yako mpaka lini?
Dafu, kumbuka wewe unamzungumzia ni mpenzi wangu. Alafu kama kafa, kwenye moyo wangu bado hajafa, bado anaishi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe Dafu. Mimi naona hakuna kingine ambacho tunaweza tukaongea. Mimi naomba uondoke.
Kipenzi, unahitaji faraja. Unahitaji kuishi, unahitaji furaha vile vile. Mtu tayari ameshakufa. Shida iko wapi?
Dafu, mimi furaha ninayo. Furaha ninayo kwa sababu hata kama amekufa, lakini kwenye moyo wangu hajafa. Siwezi kuwa na wewe Dafu. Naomba uondoke.
Au labda unafikiria kumwacha mama yako peke yake yule. Tutakaa naye tu vizuri wote. Hata mimi nahitaji kumfariji, nahitaji kukaa naye kwa amani yule. Nikubalie tuwe wote pamoja.
Yule ni mamake na Najim, sio mamako wewe. Nenda bwana.
Nifanye jambo gani Nurati ili unielewe?
Unielewe Dafu? Unielewe? Nenda bwana.
Nurati, labda nilikuwa naongea kwa sauti kubwa. Hebu naomba unisikilize basi. Sawa.
Embo niache bwana. Nimekwambia ondoka. Dafu ondoka.
Usinifukuze hivyo basi. Niambie kwa taratibu. Kwani mimi kosa langu liko wapi?
Nimekwambia nenda.
Nurati,
Nenda Dafu.
naomba basi nikushike mkono.
Hapana, sitakushikwa. Nenda, ondoka.
Kwa hiyo umelizia kabisa niondoke.
Nenda.
Nurati, niangalie basi usoni.
Sina cha kukuangalia. Nimekwambia ondoka Dafu. Wapi uelewi jamani?
Kisha inapotea, ona giza limetanda mbele, sioni wapi pa kukimbilia. Mimi oh, mimi
Yaani watu wengine bwana, kuharibiana siku tu.
nitakupenda, nitaishi
Yaani unakuja hapa kwa kutumia viswahili vyako nafikiri nitakuelewa. Sishakwambia sikutaki, unaning'ang'ania. Ah.
daima na nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la
Kasonge ugali.
Mama naye sasa hivi.
Nimefanikiwa.
Ndio.
Nurati amethibitisha kabisa kuwa yule sio Najim.
Aha. Ni kweli kwa sababu hata mimi nilijaribu kutaka kujithibitishia. Nilichomoka mara moja lakini nilijifunika vizuri. Yaani sidhani kama kuna mtu yote aweza kuniona wala kunini kwa sababu nilivaa mavazi ya kike nikajifunika. Nilienda nikakutana naye, hata anavyoongea yani yule sio.
Unawezaje kutoka bila taarifa? Nilikwambia niachie mimi nitalifuatilia. Kwa nini unatoka bila taarifa?
Lakini nilitaka kwenda kuthibitisha tu kwa sababu niliona wewe unachelewa.
Kuthibitisha kitu gani? Nimekwambia tulia, mimi nitaifanya hiyo kazi. Au unataka kunitafutia mimi matatizo? Unataka na mimi nife?
Yaani kama yule mshikaji atakuwa amerudi, mimi nakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi mafichoni. Ndio maana nitaka kuthibitisha ili mimi nirudi kule niendelee na maisha yangu mengine.
Huo ni ujinga. Hivi fikiria, wale waliotaka kukuua wewe wakikuona na kukukamata, unaniweka katika hali gani mimi? Utaniweka wapi mimi? Nitaacha kuifanya kazi yako.
Sawa.
Mimi naomba nisamehe kwenye hili. Haiwezi kujirudia tena. Japo natamani sana kurudi kule niendelee na maisha yangu ya kawaida kama zamani. Kuishi huko ugenini, kuishi kwenye kificho, kiukweli inanipa tabu. Na ndio maana unaona nimekuwa na wenge sana kutokutulia. Ila usijali, nilihakikisha usalama, nilihakikisha hakuna mtu ambaye ameweza kuniona.
Hebu niangalie na mimi pia. Najichetua, najitoa akili kwa ajili yako.
Sawa. Ile haliwezi kujirudia kamanda.
Unanihakikishia?
100%.
Sawa.
Sawa, na uliniambia kwamba unakamilisha ushahidi wa jamaa yule. Vipi, umepata chochote au bado?
Bado nipo katika upelelezi wa hali ya juu, lakini pia ni kuahidi tu kitu kingine, nitafanya kadiri niwezavyo na nitahakikisha nafanikiwa.
Basi sawa, jitahidi sana ukamilishe mapema kwa sababu mimi nimechoka kiukweli kuishi huku. Nimeacha mashamba kule, watu wanavuna, watu wanafanya tu vitu vyao. Sifaidiki na chochote.
Usijali.
Basi sawa.
Oya, tula basi mwanetu, nini shida? Mbona ngendembo nyingi? Oya. Mako stamina mako ndinda, mimi nataka kishundu hicho, vipi unanipa unipi? Afu unajua hivi ndio vitu vyangu. Ya basi mtoto mzuri wewe. Sasa shida nini? Sasa unataka nini? Oya vipi baba, tuna saula au vipi?
Oa, tuna filimba. Bali.
Hapa tucheki na kima. Afu mtoto na vitu vyangu kabisa. Oya vipi? Tulia basi mamto, shida gani sasa? Nini sasa? Oya. Mako stamina mako ndinda, yani hapa tunataka kukamata na kufilimba ulembe paka mwisho.
Wewe, nini sasa? Mnafanya nini sasa?
Oya vipi mwana?
Eh? Mnafanya nini sasa?
Tulia. Acha na habari zako za kuwa unaingilia mission za wazee, sawa? Mida ya wazee, mida ya wauni, mida ya kufilimba ulembe, mzee usio unapenda kuingilia mission za watu. Oya, tutakukata kichwa tupeleke kituo cha polisi pale na kiwiliwili chako tunakiacha polini hapa mzee. Sawa? Uje useme binadamu wabaya. Oya, chafu hizi sura ziangalie tu. Shamba wewe. Unaingilia mission za wazee, unawajua wazee? Oya wewe.
Oya.
Nilisharibika, tuondoke. Acha kuwa unaingilia vitu vya watu. Shamba wewe. Mtoto malaya wewe. Oya tuondoke.
Kaka. Kaka samahani. Kaka, hujaumia?
Ah, usijali.
Pole.
Usijali, sijaumia sana.
Pole. Basi kaa chini kwanza kidogo. Kaa chini. Pole.
Asante.
Kaka pole, hawajakuumiza kokote?
Ah, usijali, sijaumia sana.
Pole sana kakaangu.
Ah, asante.
Ila
Vipi wewe hawajakuumiza?
hawajaniumiza, lakini asante sana kwa kunisaidia.
Ah,
Maana bila wewe kutokea wewe wangenifanya kitu kibaya.
umekuja peke yako?
Nilikuwa nimekuja kukata kuni.
Usipende kuja peke yako. Njooni kama watatu wanne. Sasa unaona matatizo kama haya.
Unafikiri nisingetokea hapa ingekuwaje?
Ndio maana nikakushukuru kaka yangu kwa kunisaidia. Basi subiria nifunge kuni tuondoke.
Kwa nimeshakata.
Nimezikatakata ila bado sijaziweka sawa.
Achana nazo tuondoke.
Basi ngoja nichukue viatu.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo,
Unafahamiana nao haya?
Hapana, siwajui.
Unajui kabisa.
Hapana.
upendo, ay, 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 upendo. Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki, mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki, labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa
Ah, vipi mkuu, umeumia?
Pole sana kiongozi. Hizo ni ajali kazini huwa zinatokea, ni kama changamoto tu.
Okay, msijali. Mmefanya kazi nzuri. Kiukweli mmenifurahisha. Mmefanya vile inavyopaswa. Nimefurahi sana. Na kitu kingine nataka niseme. Hii kazi tumefanya mimi na nyinyi. Tuifanye siri ni mimi na nyinyi. Sitaki mtu mwingine yoyote aje kujua. Ili swala likitoka nje ya sisi, mnanijua kabisa. Natamani kuendelea kufanya kazi na nyinyi mara kwa mara, kwa sababu hii mmefanya vizuri. Sawa?
Ah, usijali mkuu, kwa kuwa ndo kazi yetu ya kwanza. Zidi tunavyozidi kufanya kazi, utatuamini.
Muhimu tu iwepo siri baina yetu sisi na wewe, kwa sababu ndo tumeanza kazi kwa mara ya kwanza. Hivyo tutunziane siri na uaminifu uwepo.
Naamini hilo kutoka kwenu.
upendo, upendo, ay, ay, upendo.
Shemeji, shemeji, shemeji. Tokea asubuhi mama yako mkwe yumo ndani amejifungia, anataka kujiua. Analalamika anamtaka mwanae.
Unasemaje shemeji?
Ndio hivyo ilivyo, nimemmemeza ameshindwa. Sikia. Na tukienda isaidii. Mimi toka asubuhi nambembeleza. Anachokihitaji ni kumwona Michael. Sasa ifanya hivi. Nenda pale lodge alipo Michael. Ujaribu kumbembeleza, huenda kimwona atatulia. Sawa shem. Fanya fast mkwele mama. Sawa. Sawa. Sawa.
Kijana. Kijana. Vipi?
Sasa hizi.
Salama, vipi?
Kwema.
Naona ndo unaamka eh?
Bana, chobo chobo.
Sasa nimekuita hapa. Mimi leo ndio ninaondoka. Nilitamani sana ninapoondoka hapa nisimwage mtu yoyote. Ila wewe tumeishi vizuri sana hapa, kijana mwenzangu. Kwa hiyo mimi hapa ndio naenda.
Yaani kama umenichanganya hivi. Kuna shida au? Kwa sababu nakumbuka uliniambia
Uliniambia utakaa hapa kama mwezi. Cha ajabu hata mwezi hujafika. Ndio kwanza kama wiki mbili si ndivyo? Alafu unaniambia leo unaondoka, yani kuna changamoto yoyote?
Ni kweli nitakiwa kukaa mwezi mmoja hapa ili niweze kutoa hiyo elimu ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Lakini tangia nimefika kwenye hichi kijiji kumekuwa kuna matukio ya mfululizo tofauti tofauti. Siku ya kwanza ambayo nafika naenda kwa wananchi kutoa elimu, wanakuja watu wananifananisha. Wale watu wa kuishia hapo wamenizonga kweli kweli. Kuna mtu mwingine kaja mpaka na kisu anataka kunichoma, kaniacha. Sasa
Hebu hayo matukio ni humu humu ndani au?
hapana, sio humu ndani, ni nje na hapa. Lakini hata hapa waliwahi kuja. Walikuja hapa, wewe sijui ulikuwa umetoka. Wamekuja hapa nikawafukuza mpaka nikasema ina maana hapa hakuna pale mlinzi kuwauliza hawa mnaenda kufanya nini kule. Lakini ninashukuru Mungu mpaka sasa hivi nina uhai. Kwa hiyo mimi naomba ninusuru roho yangu. Maybe nitakuja kwa wakati mwingine. Kwa hiyo mimi ndio ninaondoka. Na kiasi hicho cha pesa ambacho nililipia kwa mwezi mzima, hizo wiki mbili nilizokaa zinatosha. Hiyo nyingine hata usinirudishie, unaweza ukachukua kwa sababu tumeweza kuishi vizuri wote hapa.
Lakini kwa upande wangu mimi shida sio hiyo pesa ambayo utakaoniachia. Yaani shida ni yale mazoea ambayo tayari nimeshajenga kwako. Kwa sababu nakumbuka kuna muda ambayo ukikosa kwenda katika mizunguko yako, waga tunakaa pale.
Ni kweli.
Unanipa elimu kuhusu hizo biashara zako, sijui kuhusu mambo yako unayofanya fanya huko. Sasa ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Of course mimi hapa kijijini namuona mtu mzuri ni kama wewe.
Sawa eh?
Yaani mpaka sasa nahisi kama hichi ni kijiji cha vichaa. Kwa maana kila mtu anakuja na jambo lake. Sasa kama mtu anakuja na jambo lake kwa mimi mmoja, kilichobaki mtu atakuja na bastola, atanikosa, atafanyeje? Sasa acha niondoke, tarudi labda siku nyingine kama Mungu akipenda.
Basi mimi nikutakia safari njema. Pia hata kimawasiliano tukumbukane kwa sababu tushakuwa ndugu. Ndani sikupo salama. Nakuamini.
Usijali.
Sawa kiongozi.
Asante sana kwa uangalizi wako muda wote.
Sawa, safari njema.
Nashukuru sana.
Mungu akutangulie.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Ndio kaka.
Salama.
Samani, kuna kaka anaitwa Michael. Sijui nimemkuta. Ni yule kaka ambaye alikuja hapa kijijini kwa ajili ya kufundisha fundisha hivi.
Michael.
Michael.
Michael, kuna shida ama?
Shida ipo kakangu, lakini ungeniambia tu kwamba nimemkuta, maana nina shida naye muhimu sana.
Huyu Michael wa sijui bwana misitu misitu sijui anaitotoa elimu.
Huyo huyo.
Huyu nakumbuka ameniaga asubuhi muda si mrefu. Na jinsi alivyoniaga, yani yule sio kwamba anaingia katika shughuli zake, yule anaondoka mazima.
Kaka. Yaani anaondoka mazima, yani anaenda mjini au?
Yule anaondoka mazima kwa sababu kuna vitu sijui anakumbana kumbana navyo huko sijui nini. Yani kwa hivyo imemkata yani, kwa ameamua kuondoka.
Upendo, upendo, ay, ay, ay. Upendo, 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 ay, ay, ay. Upendo. Nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la Daima na nitakupenda, nitaishi nawe, penzi letu la daima na milele. Upendo, upendo, ay, ay, ay. Upendo, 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 ay, ay, ay. Upendo. Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki. Mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki. Labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa nawe. Moyo wangu uko mashakani, naiona furaha kisha inapotea. Ona giza limetanda mbele, sioni wapi pa kukimbilia.